Linapokuja neno jihadi linakuja lina tafsiri tatu inda almufassirin. Kuna jihadi kwa maana ya al-amalu salih, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wamepigana jihadi kwa ajili yetu, yani kwa maana wamefanya matendo yaliyokuwa mema, wameswali, wamefunga, wametoa zaka, wametoa mali zao kwa ajili ya sadakati, wamesaidia mayatima, wamesaidia wajane wasiojiweza, wamefanya mambo mbalimbali ya khairati. Hii pia inaitwa jihadi. Walladhina jahadu fina, wale ambao wamefanya juhudi wakafanya jihadi kwa matendo yaliyokuwa mema mbalimbali kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Na inakuja jihadi bisilah, jihadi ya kwenda kupigana na adui. Kuna jihadi ya kwenda kupigana na adui kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabii, ewe mtume, jahidil kufara wal munafiqin, pigana jihadi kwa upanga, kuwapiga makafiri na wanafiki, waghlul alaihim, na uwakazie, uwe mkali kwa wao, uwe msusuavu kwa wao. Wa ma'wahum jahannam, na mafikio yao ni moto wa jahannam, wa bisal masir. Hiyo ni jihadi kwa upanga. Lakini vile vile kuna jihadi bid'awa, mtu akiwa anafanya da'wa, hiyo pia ni jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahiduhum bihi, yani bil Qur'an, jihadan kabira, pigana nao kwa hii Qur'an, kwa hujja na kwa burhan na kwa da'wa na kwa bayan na kwa kufanya mijadala billati hiya ahsan, kujadiliana nao katika mambo ambayo ni mazuri, katika njia iliyokuwa nzuri. Hiyo ni jihadi kubwa, hiyo ni jihadi kubwa kuliko hata aljihad bisilah. Hii jihadi ya bayan, kubainisha dini, kusomesha dini, kufanya da'wa, kujadiliana almubtilun min almunafiqina walkufar, hii ni jihadi kubwa. Kwa hizi zote aina za jihadi hizi zinatakiwa zipatikane, zitokee kupitia masharti yake. Zote hizi jihadi zipo na zina masharti yake. Jihadi ya al-amalu salih ina masharti yake. Kwa mfano, mtu akiswali anafanya aina miongoni mwa aina za jihadi. Swali na masharti yake, haina masharti yake? Ina masharti yake. Kuna tahara, kuna satrul aura, kuna dukhulul waqti, kuna kadha wa kadha. Ni jihadi hiyo, ina masharti, ina nguzo, ina sunan, ina hayaati. Yote hayo yapo katika masharti ya nini? Ya hizi jihadi. Kila jihadi iwe ni amal, ina masharti yake. Jihadi ya mali, kutoa mali, kwa sababu anasema kwamba aljihadu al-amali wal-mali, albadani wal-mali. Na vile vile jihadi ya mali pia ina masharti yake katika zaka, kutoa zakatu alfitri, kutoa zakatu almali, yote vina masharti. Na aljihadu bid'awa pia ina masharti yake. Inabidi mtu umesoma, una ilmu, una adab, wama ila dhalika, ina masharti yake. Na aljihadu bisilah na ina masharti yake. Jihadi kwa kutumia upanga, kutumia bunduki, kutumia visu, wama ila dhalika, na hii ina masharti yake. Miongoni mwa masharti yake ni lazima hiyo jihadi iwe chini ya kiongozi wa Kiislamu, mtawala wa nchi. Si kwamba iwe na kiongozi kwamba kiongozi wake ni watu wamejikusanya, wamejiorganize, wakakubaliana kwamba bwana, twende tukakae mwituni huko, tukae huko maporini, kisha tukishakaa maporini huko tuanze kupigana jihadi. Hapana, nyie sio, hiyo sio jihadi. Nyie ni waasi, nyie ni ahlul baghi albughat, nyie ni alkhawarij, nyie ni makhawariji. Hiyo sio jihadi. Jihadi iliyokuwa sahihi, miongoni mwa masharti yake inasimamiwa na mtawala wa Kiislamu mwema au awe ni mwovu. Na hii ni ijma ya maulama tangu zamani, tangu zama za maulama masahaba wa Mtume, tangu zama za kuwepo Mtume.
Haikuwahi kutokea akatokea sahaba akaenda kutangaza jihadi wakati mtume hajui, kwa sababu zama za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni mtume, na yeye wakati huo ni kiongozi, na yeye wakati huo ni kadhi, na yeye wakati huo ni mwanachuoni, na yeye wakati huo ni mufti, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake yeye alikuwa na vyeo vingi alayhi salatu wasallam. Huko ni kiongozi kama mtawala, huko ni kiongozi kama mwanachuoni, huko ni kiongozi ni kadhi anatoa fatwa, huko ana vyeo vingi alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwahi kutokea kwamba eti Abu Bakari ametaka jamani twende tukapigane jihadi, na wakati huo mtume yeye hajui. Maana mtume anakusikia kuna kikosi kinaenda kupigana jihadi, abada. Lazima upigane chini ya mtawala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal imamu junna, mtawala ni ngao. Ile ngao hii watu wakiwa wanapigana wanakuwa na ngao inamkinga na adui. Innamal imamu junna yuqatalu min warai, watu wanapigana wakiwa nyuma ya mtawala. Mtawala hajatangaza jihadi, tulizana kwenye nchi yako, fanya jihadi nyingine, fanya jihadi ya amal, fanya jihadi ya nini, fanya jihadi ya kutoa sadaka, fanya jihadi ya kufanya da'wa, fanya jihadi ya kusoma. Hizi zote ni jihadi. Usikimbilie jihadi ya kumwaga damu za watu. Hiyo jihadi ipo, lakini na masharti yake. Kwa hiyo inakuwa chini ya mtawala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunapigana nyuma ya mtawala. Lakini pia pamoja na hiyo jihadi ya kupigana nyuma ya mtawala, wale wapiganaji lazima mtawala awaidhinishe, awape ruhusa ya kwenda kupigana. Ndio naona watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, na mimi nataka niende nikapigane. Mtume anasema naam, wewe utaenda, wewe hauendi. Na wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza, jamani, tunaelekea sehemu fulani kupigana jihadi. Watu wanaenda kupigana jihadi, watu wanatoka wanaelekea, wanafika sehemu, Mtume anakagua jeshi, analikagua, anakagua, anakagua, anasema wewe rudi nyumbani, huendi wewe hapo, hutokwenda, na wewe hutokwenda, rudi nyumbani. Wale ambao wameambiwa hawaendi wanarudi nyumbani. Katika vita ya Tabuk, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ma shajaatihi wa quwwatihi fil jihad, Ali ibn Abi Talib alikuwa na nguvu, alikuwa ni katika mashujaa, yani miongoni mwa masahaba ambao walikuwa ni mashujaa, alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wama dhalika, katika vita ya Tabuk yeye hakwenda. Kwa nini hakwenda? Alikuwa hataki? La, abadan. Kana yuridu an yadhhaba ila aljihad ya sheikh, alikuwa anataka kwenda jihadi, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam manaahu, Mtume alimzuia akisema baki Madina, baki Madina, utasimamia familia yangu, utawatazama wake zangu na watoto wangu wama ila dhalika. Mtume akamwacha ailinde familia yake, kwa sababu safari ni ndefu kutoka Madina kwenda Sham, ni vita ya Tabuk ya Sheikh. Ali ibn Abi Talib hakwenda, alibakia. Wanafiki wakaleta maneno lelele kadha na kadha, wewe mtume amekuzuia kwa sababu sijui na nini, wakaleta maneno ya hovyo hovyo wanafiki. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaenda kwa mtume akasema, ya Rasulullah, mimi nilitamani niende na mimi kwenye jihadi fi sabilillah, nilitaka niende. Kwa nini hii nafasi hii ulionipatia ya kuilinda familia yako hii usimpatie mtu mwingine, mimi nikaende nikapigane, maana kuna maneno maneno watu wananisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib, ala tarullah an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, hivi hulidhii wewe Ali ibn Abi Talib kuwa kwangu mimi ni katika manzili ya Haruna kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna nabii baada yangu. Mimi nikishaondoka ndo basi tena hakuna nabii baada yangu. Ni vipi hapo? Ni kwamba Musa alayhi salatu wasalam alivyoenda katika miqati Rabbi, alimwacha Harun akiwa anawasimamia akina nani? Akiwa anawasimamia Bani Israila. Kwa hiyo akawa ni kiongozi badali ya nini? Badali ya Musa. Musa akaenda, aliporudi akakuta yale yaliyokuwa ameshakuwa, lakini akarudi. Almuhim, ikawa sasa uongozi wa Harun umeishia pale, ukaendelea uongozi wa nani? Wa Musa.
Na hapo ndipo ilivyokuwa kwa Ali ibn Abi Talib, kwamba wewe bakia kiongozi tu hapa, wasimamie watu wangu, mimi nenda zangu Tabuk, unakuwa katika manzili yangu ni kama manzili ya nani? Kama manzili ya Haruna kwa Musa.
Uokoe umma wangu, umma wangu. Mtume anatuombea sisi, anatuombea kwa Allah atuokoe na moto. Hiyo ni yauma alqiyama, ayuha alahibba, siku ambayo kila mmoja anaiombea nafsi yake. Mtume hatasema ya Rabbi nafsi yangu, nafsi yangu, ya Rabbi watoto wangu, watoto wangu, ya Rabbi baba yangu. La, Mtume atakuwa anasema ummati, ummati.